Mtazamaji, Mheshimiwa Rais William Ruto aliweza kuzuru kaunti ya Homa Bay siku ya jana katika ziara yake ya kikazi eneo hilo la Nyanza, akiweza kuandamana na viongozi kadhaa akiwemo naibu wake Rigathi Gachagua, waziri wa elimu Ezekiel Machogu, waziri wa habari na teknolojia Eliud Owalo, katibu mkuu wa usalama wa ndani Raymond Omolo na gavana wa Homa Bay Gladys Wanga miongoni mwa wengine. Rais William Ruto alisimama katikati ya mji wa Homa Bay ili kuhutubia wakazi waliokuja kumkaribisha na kumpokea mjini humo. Kulingana na chapisho lililosambazwa na Standard Digital kwenye mtandao wa kijamii wa Twitter, Rais Ruto aliweza kupokelewa kwa furaha na wenyeji ambao walionekana wakiwa wamebeba bango zenye maandishi ya kumkaribisha mjini. Wakaaji wa bango ama walioweza kubeba bango walizokuwa wamebeba zilikuwa na maandishi yaliyoandikwa nikinukuu, "Karibu nyumbani mwanangu kutoka Sugoi." Bango lingine lilikuwa limeonekana na maelezo kwamba Ruto ni mwadilifu, asiye na ubinafsi, mvumilivu na mtiifu. Hii inaibuka kama jambo ama pigo kubwa la kisiasa katika eneo hilo la Nyanza, kwani tufahamu katika eneo la Nyanza ni nyumbani na nyumbani kwake Raila Odinga, na Raila Odinga ndiye anayefahamika kama kinara wa eneo hilo la Nyanza, na sasa hivi wakazi wa huko wameweza kumkaribisha mtoto wa Sugoi ambaye ni Rais William Ruto. Kama unavyotazama kwenye skrini yako, baadhi ya mabango hayo yaliweza kuandikwa maneno ambayo yalimkaribisha William Ruto, moja hapa likiandikwa "Karibu nyumbani mwanangu kutoka Sugoi." Je, wewe mtazamaji wa Simulizi Media una lipi la kusema kulingana na ripoti hizi ama mabango walioweza kuyabeba wakazi wa Nyanza Homa Bay? Ningependa kukuachia uwanja huo wa maoni hapo chini ili tuweze kushare maoni yako nasi kulingana na ripoti hizi.